Hi guys, habari yenu mzuri sana. Najua mmeshinda fine, thank you very fine. Kama kawaida Baba County. Najua mnashangaa nimepotelea wapi, sipost video YouTube. But everything happened for a reason. Sati kupotea kwa ubaya. Sometimes you need to balance things. Lazima ujue procedure, protocol, rules na pia una balance na family. Talk of the family. For the past tangu Easter, of late tangu Easter sijakuwa nikipost sana YouTube, but TikTok na post daily because nakuanga na draft. Naweka tu naweka. Mimi nakuanga na draft ya TikTok hata 130 videos. So naekanga tu siku na feel. So I want to tell you today I want to talk about something very Obinna naisemanga intriguing ama critical ama serious situation ama serious conversation. Leo tunaongelea, let me say something like relatives, yes. So to me, nyinyi wote mnajua, kuna watu wanajua mimi I don't live alone. Sipendangi kuishi kwa nyumba peke yangu. Nyumba ikiwa empty bana, I feel lonely. So mupenda kuishi na familia. And nimekuwa nikiishi with my wife, mtoto and our shemeji. Shemeji, yes. So shemeji yetu kuna mwenye alikuwa anatushoot. Most of the video yenye mnaonanga tunashoot kwa nyumba ni yeye ndiye alikuwa anatushoot. Tukishoot tukipika yeye yako. So apparently 4 weeks or ama 1 month ago alikuwa, should I say possessed. Alikuwa possessed na you say vitu za mashetani, kitu kama hiyo. And the only option mtu alikuwa anafaa come through sasa ni mimi. Because mimi ndo namuelewa sana. Kwanza kabla niseme hii, the reason why alikuwa possessed, huyu shemeji yetu ni mzuri. Ni mtu apendangi story mob, anakuwa tu amenyamaza, hataki mambo mingi. So after father wao alikufa, she was so affected because haku imagine, because alikufa kama I think alikuwa secondary. Alikuwa anaenda kumalizia, so you can imagine the trauma and the sad. So tuachane na hiyo. Alimaliza, after hapo relative wakasema, oh, tutamchukua, sijui tutawachukua nyinyi wote. And we all know relative, kuna wenye wakwangi wazuri, kuna wenye wazuri na kuna wenye wabaya. Sasa bad thing on their side, ma relative wengi ni wabaya. Waka kumchukua, unadhani wanakuambia utasoma, utafanya nini, alafu unapata unafanyishwa kazi ngumu ngumu za nyumba, anaenda kwa huyu anamfanyisha hivi, ameenda kwa until the last time alifika kwangu akakwama. Na akasema ili akae hapo hata kama tutakula ugali na chai ye bora kuna peace of mind. So nikamwambia ai, come ukae. Hiyo wakati tulikuwa tu mimi na my wife, but I think tulikuwa tuna expect mtoi, tulikuwa tuna expect mtoto. So tukaishi naye. No, hatukuwa, hakukuwa bad. Ndio tulikuwa tu hiyo process ya kuexpect mtoto. So tukakaa na yeye, tukakaa, tukakaa. And then hapo nataka kuambia why nampendanga sana, because nilikuwa na TB hiyo wakati kulikuwa na TB. Hii TB yangu hii ya ina affect damu. Sasa ilikuwa ikuja zinavura hapa. Mnaweza ona nakuwa na maalama hapa, unaweza dhani nilipigwa marisasi. So hiyo TB hiyo wakati daktari aliniambia kama unaishi na watu make sure wamejitenga na wewe kwa sababu unaweza wa affect, but hawa hawakuwaisikia. My wife na yeye, and niko na mashemeji kama wanne, hawa hawakuwaisikia. Anytime walikuwa na come through, walikuwa wananisaidia. Unapata nguo ukiweka hivi kuna usaa. Usaa zilikuwanga hapa mingi because nikitembea hiyo wakati ilikuwa ishatoboka, zikitoboka zinamwagika juu zilikuwanga kwa mwili almost all part of the body, sasa ilikuwa inakuwa affected. So usaa the only place inaweza toka hapa ni outlet. So zilikuwa zinapatikana. Imagine walikuwa wanaosha, kwanza mjengo alikuwa anaosha bila kucomplain, mpaka ananiuliza uko sawa, saa zingine na meza mapainkiller, walikuwa na make sure niko safe. So hiyo time waliniokoa sana. That's why I value them a lot. I value them. So pia yeye kuna the first time tulikuwa tuko kwa nyumba kati hiyo sasa tushazaa mtoto. Mtoto alikuwa some day, some 1 month hapo. Alikuwa anafua, alikuwa anafanya dust akaanguka chini. Mama mtoto alikuwa ameenda kununua sapa. And then wakati ndiye alikuwa ameshajifungua, so hakuwa anatembea haraka juu bado kuna process ya anatembea polepole ndiye apone. Na mimi niko na mtoto wa miezi 1 hapa. Shemeji ameanguka hapo. We.
So akutuliza hivi tukajuanga ni kama hizi mapressure, hizi ma conversions, hii nini, tukasaidiana hapo, nikampatia painkiller na maji akakuwa sawa baadaye. Haya, tukahama mahali tulikuwa tunaishi, tukakuja mahali hapa, tuko na mahali tulikuwa tunaishi hapa chini. Hiyo ni 2020 2022 December. Tukahama tukakuja mahali fulani hapa chini. So tukaishi hapo tena, kuna wakati ikamuaffect. Sasa this time ilimuaffect pamoja na mtoto. Sasa hapa ndo bond yake na mtoto zikakuja ikakuwa strong. Sitamuonyesha picha, zikakuwa strong. So kuna watoto at the early age kuna kuanga na ugonjwa inaitwa sijui conva something. Inafikanga mahali unapata tu mtoto ameanguka mpaka apelekwe hospitali and then akishatibiwa anakuwa sawa. So hiyo wakati, hiyo siku pia sijui tulikuwa na jiko kwa nyumba ikaleta shida, mtoto akaanguka. Shemeji pia huko kwa hiyo bedroom ingine pia akaanguka. Sasa nikakuwa na wagonjwa wawili. Napeleka mmoja hospitali, narudi nachukua mwingine. Uzuri hospitali ilikuwa tu hapa. Nikasumbuka, nika make sure nikapeleka. So kwa hiyo hospitali tulikuwa na people fighting for their life, watu wawili. That is 2023. Mmoja kwa hapo, mtoto ako pale ana fight for her life, ni mdogo. Shemeji pia ako pale, yake pia imekuwa worse. Pesa pia huna, but anyway ikakuwa hivyo, but finally daktari tukaelewana mpaka wakakuwa sawa, tukarudi. So ugonjwa ulikuwa inakuja ikikam, tukajua mambo tu nizi akikaa peke yake anawaza sana. Until hii mwaka tukahama tukakuja hapa, tukahama tukakuja hapa, and then tena ikarudi. So this time ikarudi ikakuwa worse. So this time imecome like a demon. Mtanga denyonyo ama nini, akakuwa possessed sasa. Sasa sisi tulikuwa sasa ime upgrade from ile normal tulikuwa tunaona, sasa imekuwa worse. Tukasema ni sawa. So alikuwa kuja, sijui macho zinafanyika nini nini. Yaani kuna vile ilikuwa zinafanyika mpaka inakuwa worse. Na nashukuru Mungu mimi nakuanga mtu wa maombi. Nakuanga na rosary. Most of my videos za TikTok nakuanga na rosary, nakuanga nayo. And then kuna ile group yetu ya watoto ya Kibera, kuna Bible tulipewa, nikachukuanga Bible moja, so nakuanga na hapa kwa nyumba. Ina Bible ya red. Sasa hiyo ndio nilikuwa natumia. Ikiumana sana naitwa, naambiwa amelemewa, naenda namuoa. Tunaweka hapo maombi kwanza. Mimi na ma Catholic guy, so rosary ukiweka the more unaweka the more unaweka gospel, hizo vitu zinachacha bana. Juu ilikuwa inafika mahali anaweza angalia hivi, ukimrudisha hivi hawezi rudi, anabaki tu hivi. So ni kama anaona mtu mahali fulani, anaweza kaa hivyo kama 5 minutes bila hata ku blink eyes. Alafu akimaliza unaona machozi inatoka, ni kama watu walikuwa na hapo. Tulikuwa tukimuuliza after baadaye, hawezi sema ni sauti ya nani, inakaa ya msichana, ya mwanaume, hawezi elewa, zinamdirect. So mahali ilifika ikakuwa worse ni mahali ilikuja ikakuwa worse is ilifika mahali sasa inaitwa suicidal thoughts. Nafika mahali zinamdirect achukue makasi ajikate hapa na hapa, azikate, yani damu itoke yaende. Na imagine kwa nyumba, kwa hiyo bedroom yetu, hiyo bedroom yao juu analalanga na mtoto, wanalala, mtoto anampenda sana, so upenda kulala mahali moja. Aya, zinamdirect hiyo, tukajaribu kuficha hizo mavisu usiku tukilala. Sasa zikakuja zikaanza kumdirect jitupe kwa balcony. We are in the third floor. Na si mara moja alikuwa anataka kujitupa. Sasa ilibidi inafika mahali nasikia zinamwambia anaenda, akienda mkimshikilia hivi tuka make sure sasa kila usiku tulikuwa tunafunga kifuli kila mlango, tunaweka kama kuna lock tunaweka kifungu asitoke. Juu huwezi jua maybe ulikuwa utakuwa umelala. Saa zingine niko hapa hivi najaribu kuedit saa 9 usiku, unasikia ameamka, unasikia hizo vitu zinafika mahali alafu zinamwachilia anaanguka chini. So ilikuwa worse, and then nikaona itakuwa hapa ni kama inaweza kuwa death case. Tunaongea wakati wa Easter. Nikasema kama mbaya mbaya, hata kama hakuna do, because kuna watoto wale watu wa shule pia wale have some two twins wenye mimi ndo washughulikie hizo some everything. So nikasema because una balance hawa watoto na hawa na huyu, nikasema acha pia ni balance kwa huyu, waende ushago wote waombewe. Hapo town stage ya country, Guardian ndo tulichukua. Hizi zilikuwa zinamuanza, alafu zilikuwa zinajua anasafiri, so anahara, zinamuonyesha tu endesha ndio usiende. Tulikuwa tumeweka tu Mungu. Na because pia mtoto inafaa safiri, tumeweka tu Mungu. Uzuri walifika ushago safe.
Wakafika wakaanza kwenda kwa maombi. The first time walienda kwa maombi, hapa ndio tukajua kumbe kuna someone anawafight. Walienda kwa maombi wakaombewa, because hapa Nairobi sikupata muombaji mzuri, so mama yake akaniambia mlete huko, tukapata ule saa mzuri, muombaji mzuri, akamwombea na tukajua sasa shida inatoka wapi. Shida kumbe ni from relatives upande wa baba, wanawafight, and the only way ya kufight hawa watu, most of the hizi ma demons or devils ama hizi ma spiritual demons huwa zinaingianga kwa watu hawapendi kuongea, these introvert people. Sasa walipata huyu, sasa zilikuwa zinamwattack because yeye ni mtu anaweza nyamazia vitu mingi, ako tu. Ako I remember hata kuna siku ilimlemea akatoka nje, nikatafutana naye huko mpaka huko nje, anasimama, anaamka, anatembea, nitaki because nikimshika amekasirika. I have to convince her for 1.5 hours ndo tupande stairs turudi, because aibu ilikuwa imeanza kuwa hapo nje. So tukagundua ni relative wana fight hii familia, na the only way ya kufight familia ni kuingilia msichana mmoja pande ya baba. Ndio tukagundua sasa story, kumbe pande venye father yao alikufa kuja kuwa na good terms iko because mother pia alitoka akakuja, tukamtafutia karoom hapo kwa center aishingi huko, ndio tuachane hizo mambo na kesi za mashambani nini, because huko inakuanga death zone bana. For Luo people and the Luhya people, you know what I'm talking about. So tukajaribu kusolve hizi mambo. Tukajua sasa, wakagundua watu, wakagundua tunaendanga kwa maombi. Wenye waligundua watu wanaenda, so mimi niko huku Nairobi, hata sasa hivi venye tunaongea bado wako ushago, and as we speak right now wako kwa maombi. So wakajua tu wanaomba juu mimi sasa, mimi kazi yangu huko ni kutafuta pesa, kutuma fare, wanaenda kutuma food nini, ni mimi kila kitu. Na make sure yani hii kitu imtokee, because sikuwa nataka kuwa lose, because the moment nikimlose pia nita lose, because ni marafiki sana na mtoto wangu, ni auntie, best aunt, wanapendana hivi. So wakajua tunaomba, watu wa relative wakaanza kujileta kwa hiyo boma polepole, wanapita tu huko nje kwa fence, wanaangalia nikaa kuna nini. Sasa wakaamua kule kuingia, sijui walileta chakula, but hiyo chakula hawakukula, walipea majirani, walisema waweze kuchukua kitu ya watu. Sasa ikafikia mahali sasa wakaanza kutumia mpaka mtoto wangu. Sikuwa najua ametumia mtoto until leo nikipiga simu one hour ago nikaambiwa, because mtoto amekuwa akiumwa na tumbo for 2 days, 3 days hapo, anatoa kinyesi yenye hata ieleweki. Kumbe wamesharudia mtoto. Sasa wanaendea watu wenye ongei. Mtoto wangu pia ongei, sijui ni mtoto. Sasa ni worse. It's worse. That's why mimi, me and relative hivi. Mi vitu ma relative alinifanyia up to now, mi na believe I only trust strangers and my sister. And my sister and my sister mamangu mkubwa. That's the only people that I can rely on in part of my life. Because ukiangalia watu wana hunt, they hawajaileta impact yote kwa familia, lakini unapata wana hunt, wanashangaa ni kama mbona watu wanaendelea na sisi tuko. That's why mimi naambianga if you trust your relative at your, kwanza sijajua mbona ma relative upande wa baba wanakuanga worse. I don't know. Sijaijua ma relative upande wa baba wanakuanga hivyo. So sasa as we speak now we are fighting people wako huko ushago. Nishatuma pesa leo, jana nimetuma leo almost 4K, leo tena. Hey. But na make sure acha to spend, lakini wakuwe sawa. So to you pia najua wewe mtu unawatch umekuwa na mashida na relative. Maybe unaweza katuambia hapa down the comment. Let us see. But kama kawaida wakisharudi hapa home tutafanya ma content. Tuko na kibao, lakini sasa unajua sasa huwezi shoot mtoto, inafaa akuwe hapa, mimi nimeshinda hapa. Nyumba iko tu venye iko venye nataka. But tutakuwa sawa.